Tunaanzia huko nchini Kongo. Hatimaye Rais Tshisekedi adai machafuko ya waasi M23 yatavuruga uchaguzi mkuu. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi ameliambia Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa OHCHR kuwa vita vinavyoendelea mashariki mwa DRC Congo inahatarisha mchakato wa uchaguzi wa Disemba 20 mwaka 2023 kutokana na watu wengi kuyakimbia makazi, huku tume ikishindwa kuyafikia baadhi ya maeneo. Tume ya uchaguzi imeanza kusajili wapiga kura tangu Februari 17 mwaka 2023 kwenye miji ya Kivu Kaskazini unaoshikiliwa na kundi la waasi wa M23 wanaofanya mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa serikali ya Kongo kwa takribani mwaka mmoja sasa. Kongo DRC na Rwanda zimekuwa zikituhumiana kuhusika na ufadhili wa vikosi vya uasi vinavyoendelea mapigano mpakani mwa nchi hizo na kusababisha wakimbizi zaidi ya 700,200 wa Kongo kukimbia Rwanda na wengine zaidi ya 210,000 kutoka Rwanda wakikimbia nchi ya Kongo. Ni taarifa kutoka huko nchini Kongo. Hatimaye Rais Tshisekedi adai machafuko ya waasi wa M23 yatavuruga uchaguzi mkuu nchini Kongo. Na taarifa kutoka huko nchini Ufaransa, rais wa soka ajiuzulu baada ya tuhuma za unyanyasaji ya kingono. Noël Le Graët mwenye umri wa miaka 81 ambaye muda wake wa kubaki madarakani ilikuwa hadi mwaka 2024 amechukua uamuzi huo baada ya ripoti kubaini kuwa uchafu ndani ya shirikisho la soka la Ufaransa FFF. Kabla ya uamuzi huo alijiweka pembeni kwa muda wakati serikali ikifanya uchunguzi wa ofisi yake kwa tuhuma mbalimbali. Mara zote Le Graët amekuwa akikanusha kuwa hana makosa. Pia alipata presha kubwa kujiuzulu baada ya kusemwa vibaya nguli wa Ufaransa Zinedine Yazid Zidane. Ni taarifa kutoka huko nchini Ufaransa. Hatimaye rais wa soka ajiuzulu baada ya tuhuma za unyanyasaji wa kingono. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye nyumba zinazotumika kama dangulo hatarini kutaifishwa na serikali. Kufuatia madai kuwa kuna ongezeko la madangulo maeneo ya Kinondoni, mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni Songolo Mnyonge amefika Mwananyamala Mianzini inapodaiwa biashara hiyo inafanyika na kutoa agizo la wenye nyumba kujitokeza serikalini kutoa maelezo. Amesema ukiacha dangulo hili ambapo wanajiuza wamekimbia baada ya kuona ujio wetu, mengine yapo Tandale, uwanja wa Fisi, Msasani na sehemu nyingine yenye nyumba wote wanajihamishie kwa mkurugenzi wa mkuu wa wilaya ambao hawatajitokeza, bora serikali izichukue itengeneze vituo vya afya. Ameongeza taarifa zinazoonyesha biashara ya kujiuza itafanywa kwa shilingi 2000 hadi shilingi 10,000. Serikali ipo tayari kuwasaidia wanawake wanaofanya biashara ya ukahaba kama inavyowasaidia waathirika wa dawa za kulevya. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye nyumba zinazotumika kuwa dangulo hatarini kutaifishwa na serikali. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.